Usifanye matendo ili ukumbukwe, ili utajwe, ili usifiwe. Usifanye matendo kwa sababu hiyo. Kwa sababu gani? Tumeambiwa bwana kwamba ficha matendo yako mema kama taktumu asayia, ficha matendo yako mema kama unavyoficha madhambi yako. Hukatazwi, sio kasema sasa inakuwaje tunaswali tunaonekana, kuna kadha tunakuwa tuko wazi. Yaani Muislamu unatakiwa uwe na ibada ama mfanyaji ibada, lakini una ibada yako maalumu, hiyo ni baina yako wewe na Allah peke yenu, wewe na Allah tu. Hiyo ibada hiyo unaifanya baina yako wewe na Allah. Hizo nyingine fanya, lakini kwamba mimi ninayo ibada maalumu ninayoifanya, hii ni special baina yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usiyatangaze mema yako, usiyaone onyeshe mema yako. Itakapokuwa imewajibika kwamba lifanyike jambo kwa dhahiri kwa ajili ya kuhamasisha watu, sheria inakuruhusu, lakini kuna mema unatakiwa uyafiche kama unavyoficha madhambi yako. Sidhani kama unafanya dhulma au kumwasi Allah au kuikhalifu jamii katika mambo ambayo mmekubaliana kwamba unaweza ukafanya hadharani, kwamba ni lazima utakuwa una sehemu unajificha, ima sehemu ni kwenye nyumba au sehemu maalumu, ama ni kwenye simu, chochote, kwamba kuna siri ama kuna dhambi unaifanya, dhambi hizo inakuwa ni siri yako wewe. Hakuna anayefanya madhambi kwa dhahiri ila ambaye moyo wake umekuwa umekutu, umeingia kutu zaidi na kupitiliza. Lakini wengi tunafanya makosa, tunafanya madhambi, tunamwasi Allah, lakini huwa tunayaficha. Basi kadhalika na katika mema yetu pia tuangalie kuna mema yapi ambayo ninaweza nikadumu nayo mema haya nikayafanya, ikawa mema haya mimi nikawa baina yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala tu pekee yetu. Ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, kuna watu huwa hawatambuliki kwenye jamii yetu ama kwenye maisha tunayoishi. Kuna watu huwa hawatambuliki, yaani watu hao hawatambuliki na watu wa ardhini ama na viumbe wanaoishi ardhini. Anasema fihi baadhi unasin la yaarifuhum ahlul ardhi, kuna baadhi ya watu huwa hawajulikani kwenye ardhi hii, lakinahu ma'rufun hunaka inda ahlu samaa, lakini wao wanajulikana na malaika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hao wapo hivyo. Ni watu aina gani hawa ndugu zangu? Mtu wa namna hiyo ni yule ambaye ana matendo kwamba anafanya mambo yake ambayo yanakuwa matendo hayo ni baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa na rafiki yake, ni marafiki walioshibana vipenzi, wanaswali pamoja msikitini, wanafanya ibada, kila mambo yao yote wanashirikiana pamoja. Huyu mmoja katika wale wawili, mmojawapo ikawa hali yake kidogo ya kimaisha si hali nzuri, yaani inaweza ikapita siku au ikapita mchana mzima, ikawa huyu mmoja hajapata chochote, yani hajapata riziki ya aina yoyote. Siku moja hawa marafiki, huyu ambaye ana uwezo na huyu ambaye hana uwezo, huyu ambaye hana uwezo kaamka siku hiyo, lakini asubuhi ikawa nyumbani hakuna chochote. Akaendelea kuwa na subira. Mchana imepita hamna kitu, hakuna chakula chochote, mpaka inafika muda wa swala ya Isha, anakwenda kuswali. Mke wake akamwambia, nenda kaongee na rafiki yako, umweleze hali tuliyokuwa nayo hapa, angalau yeye anaweza ikawa ni sababu kutujalia chochote tukapata cha kuweza kujistiri tukala usiku huu wa leo. Bwana yule akamwambia mke wake, sawa.
Bwana akatoka akajiandaa, amekwenda kuswali swala ya Isha. Wanafika msikitini, wanaswali pamoja, wanamaliza. Yule bwana akawa ni mzito kumwambia sahiba wake, kumwambia rafiki yake yale aliyokuwa nayo, kwamba bwana, ndugu yangu, tunaongea mchana kutwa tunazungumza, lakini mwenzako nyumbani mpaka sasa hivi hakuna chochote. Bwana yule akarudi mpaka nyumbani, akaulizwa na mke wake, vipi, umempa habari rafiki yako swali ili kuwepo atusaidie? Akasema nafsi yangu imeshindwa. Akasema hapana, yule ni rafiki yako, ni lazima atakuelewa. Naomba fanya haraka, nenda kakutana naye uongee naye. Yule bwana akatoka akaenda kwa yule bwana. Kufika anabisha hodi nyumbani pale, mfunguaji wa mlango akafungua mke wa yule jamaa yake, sahiba wake, ambaye mwenyewe nafasi ya kimaisha. Kusikia sauti, wewe nani? Mimi fulani. Anamfahamu, akafungua mlango. Yule bwana akaingia ndani, akakaribishwa. Yaani anashindwa kufunguka kwa mwenzake kumweleza nimwambie kitu gani. Lakini walabibu bil isharati yafahamu. Kuna watu Allah akawapa upeo. Unaweza ukaongea na mtu kwamba huyu nilikuwa naye mimi msikitini, tumeongea tumemalizana, swala hii tumemaliza sasa hivi. Na swala ya Isha, baada ya swala Isha ni wakati wa karaha, haturuhusiwi kutembeleana tembeleana majumbani. Usije ukajifungasha huko unakwenda nyumbani kwa mwenzako wakati wa Isha mkapiga story. Hii sheria ya Kiislamu imekataza muda huo. Tuishi katika maisha ya kutambua kwamba Uislamu unatuambia nini. Basi baadaye bwana kutoka kuongea na mwenzake, lakini kila akizungumza naye akajua huyu kuna kitu ambacho kilichokuwepo baina yake yeye. Basi hakufanya tatizo lolote, akaingia ndani akatoa alichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akampa ndugu yake. Huyu bwana aliyopokea akawa anatoka na kwenda zake. Baada ya kufunga mlango, huyu mtoaji akaanza kulia. Mke akashangaa, kitu gani kinakuliza? Kwa sababu kwa rafiki yako amekuja, umemsaidia vizuri na amemkidhia haja yake, nini kinakuliza? Akamwambia, kinachoniliza mimi si kwamba kwa sababu mimi nimetoa. Kinachoniliza, huyu ni rafiki yangu, kutwa nzima tuko pamoja, tunaswali wote, alikuwa naye msikitini, lakini alikuwa ana shida na tatizo kubwa, ameshindwa kuniambia haja yake. Ilipaswa haja hii niitekeleze baina yangu mimi na yeye tu yani. Lakini kinachoniliza ni wewe mke wangu, umeniona nilichokifanya ni nini. Bimaana wewe kesho utakwenda kuwatangazia na kuwaambia watu. Sikutaka iwe hivyo, watu watajua huyu bwana yuko vipi na mimi nikoje kwake. Huyu bwana aliamua kwamba kufanya jambo lake kwamba iwe ni baina yake yeye na Mwenyezi Mungu, lakini mke ameona. Hatukatazi kufanya khairati kwamba kuwa wake wakiona wake zetu au waume wakiona ama watoto wakiona, la hasha wakalla. Hatukatazi kufanya khairati wakiona, ili kwamba na wao waweze kufuata na kuiga. Lakini kuna ibada maalum umeichagua baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hii mimi nitaishi nayo mpaka nitakufa. Ndugu yangu Muislamu, kila mtu anajijua nafsi yake alivyo, kwamba kuna ibada gani wewe angalau hii mimi naweza kwamba ninadumu nayo ibada hii, iwe ni ibada ya kusaidia, iwe ni ibada ya swala, iwe ni ibada ya funga, iwe ni ibada ya kusoma Qur'ani, iwe ni ibada ya kufanya dhikri, iwe ni ibada ya aina yoyote iliyokusanya lengo ama neno la ibada, kwamba unaifanya ibada hii baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu ana uoni wake, anajijua mimi nina kitu gani. Muombe Allah akupe taufiki katika hilo. Allah anasema bana, billahi minashaitani rajim, yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Yauma tubla sarair, siku zitapofichuka siri za watu. Bimaana kufichuka siri si kwamba kwenye madhambi peke yake, ndugu zanguni, bali hata Allah atazifichua siri za waja waliokuwa wakitenda kheri kwa siri, waliokifanya matendo yao ya kheri kwa siri, kwa kufanya ibada mbalimbali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama lahu min quwwatin wala nasir, kwamba mja atatambua na atambue kwamba hakuna yeyote wa kuweza kumsaidia wala kumnusuru wala hatakuwa na uwezo wa kufanya chochote.
ila yale ambayo kwamba ameyatanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi iliyopokelewa na Zubair bin al-Awwam kwamba yeye amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba man istata'a minkum an takuna lahu khab'un min amalin salih falyaf'al. Mtume anasema yeyote mwenye kuweza kati yenu nyinyi akawa ana matendo katika matendo mema, limetumika neno kwamba khab'un, yani lililojificha baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu miongoni mwenu kati yenu ataweza kufanya matendo ama kufanya jambo, ikawa jambo hili ni jambo zuri, jambo jema, lakini ni baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, falyaf'al, na alifanye mtu jambo hilo. Nimeamua mimi ikifika saa 8 basi ndiyo maisha yangu yote, nimekusudia hivyo. Ya usiku nitaamka walau nipate rakaa mbili nisiziache. Nimeamua mimi ikifika saa 8:30 nitatia udhu, nitatawadha, nitachukua Qur'ani, nitasoma japokuwa juzuu moja tu, au nitasoma japokuwa peji mbili tu za Qur'ani. Nataka maisha yangu haya mimi niishi katika maisha haya. Mimi nimeamua katika maisha yangu na ibada niifanye mimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mjane asiyejiweza, kuna yatima asiyejimudu, kuna mwenye shida, nitakuwa ninadumu katika kumfanyia moja mbili tatu katika maisha haya, iwe ni mimi na Allah mpaka nitakapoondoka duniani. Mtume anasema faliyafal, na afanye. Ndugu zanguni, tukimwangalia sahaba mtukufu Saidina Bilal radhiallahu anhu, Saidina Bilal radhiallahu anhu, hadithi iliyopo katika sherehe ya Sahihi Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kumwambia Bilali kwamba hebu niambie, hebu nipe habari Bilali, nisimulie ni matendo gani unayoyatenda mpaka mimi nimesikia nyayo zako, yani ule mchirizi wa nyayo zako kwenye pepo, ni matendo gani unayoyafanya Bilali? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikia nyayo za Bilali peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kuna jambo adhimu ambalo bwana analifanya, labda Mtume kama vile kusema labda mimi sijawahi kulifanya au sijawahi kumsikia sahaba mwingine akilifanya, lakini Mtume akamuuliza sahaba wake, hebu niambie, nipe habari, nihabarishe, niambie, nisimulie, kuna kitu gani ambacho unachokifanya? Fa inni sami'tu dafan alaika baina yadai fil janna, baina yadai, yani tena uko mbele yangu, zile nyana nazisikia ziko mbele yangu. Baadhi ya riwaya nyingine nasema kwamba lima sabakotani, ukitaka ichukue, hutaki niachie mimi hiyo, kwamba kwa nini umenitangulia huko mbele yangu kwenye pepo. Ipo riwaya hiyo. Ndugu zanguni, Saidina Bilali radhiallahu anhu akamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba ma amiltu amalan arja indi, sina matendo yote makubwa ya Rasulullah niliyoyafanya ambayo ninaweza kwamba nikasema nimefanya jambo kubwa, sina, isipokuwa mimi kila ninapotawadha, kila ninapochukua udhu, ninaswali rakaa mbili ama ninaswali rakaa ambazo nimekadiriwa kuziswali. Kila anapotawadha aliamua yeye hii ndiyo ibada yake. Akasema bila akamwambia kwamba ninaswali katika udhu huo niliochukua napata rakaa ma kutiba li an usalli, nitakazojaliwa kuziswali mimi. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada hii ilikuwa hakuna anayejua, na lau kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingemuuliza, basi Bilali angebaki nayo moyoni mwake ibada hii. Lakini baada ya Mtume kuna kitu kakisikia na ameambiwa kwamba kitu hiki ama sauti hii ama unyayo huu ama matembezi hao unasikia mbele yako ni mtu fulani, ni sahaba wako Bilal. Mtume ilibidi amuulize kuna kitu gani? Hebu nisimulie matendo unayoyatenda mpaka nimesikia nyayo zako zikiwa ziko peponi tena mbele yangu. Akatoa majibu. Tujiulize mimi na wewe ndugu yangu, Ma hiya alibadatu allati ta'malu, ni ibada gani ambayo umeichagua kwamba wewe una, sio kwamba bila kuwa anaswali anafanya ibada mbalimbali, lakini akachagua hii hiyo tu akaichagua ya kuvishi nayo, na ni swahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, licha ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, fajiri. Na ndio maana katika hadithi al-Qudusi Allah anasema kwamba hata ma yazalu al-abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, hata acha kuwa mja wangu ni mwenye kujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna, kwa matendo ya sunna, mpaka awe anapendeza kwamba ninampenda mja wangu huyo, ama anapendeza zaidi kwangu mimi. Yanayonyanyua daraja, ndugu zanguni, ni haya matendo madogo tunayoona kwamba hayana muda, hayana nafasi, hayana fursa. Masalaf asalih wao walikuwa kanuni yao katika maisha yao walichagulia ni kutenda matendo. Mtu anaishi na jambo lake jema, hata kama alikuwa ni dogo, anadumu nalo. Lakini jambo hilo anasema kwamba la ta'lamu biha zawjatu wala auladuhu, mke wake hajui wala watoto hawajui. Ni mtu anaishi na jambo lake lile.